Bwana Yesu apewe sifa. Si ati walikuwa wabaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si ati walikuwa wabaya, lakini Mungu amekuchagua siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka tusome neno ambalo ni neno la himizo asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitauliza Mr. Kitende aweze kunisomea John chapter 10, tutaanzia verse 22 tumalize 27. Yohana Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 22 hadi 27.
John 10, 22 to 27. Wazazi wake walisema hivi kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwani walikuwa wamekubaliana kuwa mtu yeyote atakayemkiri Yesu kuwa ndiye Kristo atafukuzwa kutoka sinagogi. Kwa hiyo wazazi wake wakasema, yeye ni mtu mzima, muulizeni. Hivyo 24. Hivyo kwa mara ya pili wakamwita yule aliyekuwa kipofu, nao wakamwambia. Yohana
Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 22 hadi 27.
Soma. Basi huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi. Naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Suleimani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini nyinyi hamkusadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Nashukuru Bwana ni kwa sababu ya neno lake asubuhi ya leo ambao Bwana aliweza kunizungumzia. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika John chapter 10 kuanzia mstari wa 22, ukiangalia maandiko ni wakati Yesu alikuwa anakataliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikajua ya kwamba there's a time and a season to be rejected. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini watu wanakukataa ni kwa sababu hawajui wewe ni nani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawakumjua Yesu ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Alitembea nao akatenda miujiza, lakini bado walikuwa na maswali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakristo wa saa hii bado wanasema wako na Yesu, lakini wanazidi kumkataa. Hawaoni matendo ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na nikakuja na swali nikajiuliza, do we hear God's voice? Bwana Yesu apewe sifa. Do we hear God's voice? We say that we are born again. Bwana Yesu apewe sifa. Do we hear the God voice? Sarah, that was a question that I asked myself that I'm asking you today. Do you hear the voice of God? Ama wewe tu umeokoka lakini hutaki kumsikiza Bwana. Unatembea na yeye lakini hutaki kuona matendo ametenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Nikakuja tu nikajiuliza swali lingine. What makes us not to hear the voice of God? Ndiyo tunasema tumeokoka, lakini ni nini inafanya tusisikie sauti ya Bwana? Tusimwone Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hao wanafunzi walitembea na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu walikaa na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hawakumuona mpaka anasema, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Matendo ambayo nimetenda, kazi ambayo nimefanya kupitia kwa jina la Baba yangu, bado hamjanijua. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna Mungu amekutendea matendo, bado hujamjua.
Unazidi tu kung'aa, bado unataka kutembea katika upofu, bado unazidi tu kukaa kusema mimi sijaona nini Mungu amenitendea. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunakuwa na ushuhuda, wewe hujaona Mungu amekutendea, wewe hujaona Mungu amekufanyia jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unasema umeokoka, ninamjua huyu Yesu, ninamfahamu, lakini bado unazidi kukana. Bwana Yesu apewe sifa. Nikakuja kujua ya kwamba what make us not to hear the voice of God. Bwana Yesu apewe sifa. Disobedience. When we disobey, we cannot hear the voice of God. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tutapokuwa hatutaki kuwa watiifu, hatuwezi kumsikia huyu Yesu. Katika discipleship tukaambiwa kuna Mungu Baba na Roho Mtakatifu, lakini wote ni moja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Roho wa Mungu anatusaidia kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kusikia Yesu anasema nini. Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Roho wa Mungu ako hai ndani yako. Unasikia sauti ya Mungu, unasikia akinena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Unteachable heart, unteachable spirit. Hatutaki kuambiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutaki, tunataka sisi wenyewe tufanye tu mambo vile tunataka, lakini Roho wa Mungu analia, anatuambia, anatuongelesha, lakini hatutaki kumpatia nafasi katika mioyo yetu atufundishe. Anasema yeye ndiyo mwalimu. Bwana Yesu apewe sifa. In New Testament ndio maana tukaachiwa Roho Mtakatifu awe msaidizi wetu, akatusaidie kusikia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Questioning God all the time. You are questioning God. You don't have time to hear his voice. Unamquestion now and then because of the situation that you are going through, the challenges that you are going through. Every time you are questioning God, why me? Why me? Why my children? Why my family? Bwana Yesu apewe sifa. Itatuzuia kukosa kusikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Pride and fear. Bwana Yesu apewe sifa. Kiburi kitafanya tukose kusikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Listening to others people's opinion. Bwana Yesu apewe sifa. You don't want to listen to the voice of God. What is saying to you? What is saying to you upon your life? Unataka kusikiza sauti za watu. Bwana Yesu apewe sifa. Umeomba, umeamini. Ukitoka tu katika uombezi, hautaki kusikia sauti. Unataka kusikia ule atasema nini. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana watu wanakimbia kwa manabii wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Wanataka kusikia au wataniambia aje. Wametoka katika kanisa la kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali Mungu ananena, wanataka kusikia yule atanena nini, naye anatumia mwili kunena. Bwana Yesu apewe sifa. Na unasema ya kwamba dad, mama anasemanga ama dad, mnakimbia mnasema hapo hakuna roho, hapo Mungu aongeangi. Mungu ataongea kama wewe umejipanga. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umenyenyekea, kama uko na moyo mkunjufu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Ingine nikakuja kujua ni ya kwamba tunatafuta pesa sana. Pesa si mbaya, but we don't want to enter the presence of God. We don't want to come to pray. Ni kutafuta tu pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Na akasema tumtafute. Bwana Yesu apewe sifa. Seek him first. Lakini tumekimbia. Hata wakati ukipata mdogo haukimbii kutafuta uso wake. Umeweka pesa as an idol. Bwana Yesu apewe sifa. Marafiki as an idol. Ni wakati wa ushirika, ni wakati wa kuja kuomba. Lakini saa hiyo rafiki amepitia hapo, ambaye ametumiwa na shetani, anakuambia hebu tuende hivi. Twende, nipeleke kona, nikatafute nguo za watoto. Nipeleke kona, nikanunue vitu. Na saa hiyo kuna watu mahali wanaomba. Na saa hiyo ni nafasi Mungu amekupatia. Hata uingie katika chumba chako, ufunge mlango, umwite Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Hayo ni mambo ambayo yanatuzuia. Dhambi yanatuzuia kusikia Mungu. Uongo inatuzuia kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Samueli alipokuwa amelala akasikia sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Akakimbia kwa Eli. Eli akamwambia, mimi sijakuita. Lakini ukisikia sauti hiyo tena, mwambie Bwana, mtumishi wako wako hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati alimwambia, Mungu aliweza kumtendea. Bwana Yesu apewe sifa. If you desire to hear his voice, More clearly, obey him. Obey the servants of God. Bwana Yesu apewe sifa. Kuheshimu watumishi wa Mungu. Haleluya. Kumheshimu Mungu, utaweza kumsikia Mungu anasema nini. Hautakuwa ukikimbia huku na huku. Hautakaa katika uombezi na usikie Mungu. Hautakuja kanisani na usikie Mungu anasema nini. Wewe unataka kila wakati uambiwe, na hata wakati unataka kuambiwa, ukiambiwa pana, hii njia si nzuri, njia ni hii, fuata, unasema ah, mimi sikutaka kusikia hiyo, nilikuwa nataka kusikia kubarikiwa, nilikuwa nataka kusikia nitajenga manyumba, nitanunua magari, lakini hautaki kusikia ukiambiwa tulia, ngojea Mungu, maana atakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kwa sababu our God is not silent. Our God speaks. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ndio tunajiweka mbali na yeye, lakini tukijiweka karibu na yeye atatunenea, atanenea hali yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Atanenea hali ya familia zetu. Bwana Yesu apewe sifa, na atanena kwa ajili ya kanisa lake, ni kwa sababu yu hai. Haleluya. Mungu akaweze kuwabariki, akaweze kuwatenda mema.